Mimi kwa majina ninaitwa Mtume Frida Blessing James, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Basi amenipa neema na kibali ili niseme ushuhuda ambao utakugusa sana, kwa sababu nimewahi kukutana na Bwana Yesu kwenye maisha yangu mara tatu, na kuna wito ambao na amenituma kwa ajili ya watu wake ulimwengu mzima. Huduma inaitwa God's Purpose Ministry, iko Arusha, Lemara kwa Tembo, geti namba 400. Tunapatikana hapo makao makuu, ndo tuko hapo na ndipo nilipo sasa. Kwa hiyo nikasema bora tu nife tu kabisa, lakini watu wa Mungu, nilipojaribu kujiua nikanywa sumu, sikufa. Sasa ndio nikaona maono. Sasa ndio nataka niwaambie nilipomuona Bwana Yesu mara ya kwanza, kwa sababu nilimuona mara tatu. Mara ya pili, ya kwanza ndio hii, ya pili sihitaji kusema kwa sababu ilikuwa ni personal sana kwa ajili yangu, lakini ya tatu nitaisema kwa nguvu kwa sababu hiyo, msikilizaji, ukiisikiliza itakuvusha. Nilivyokuwa natamani kujiua sasa na sikufa, nikanusurika, mapovu yalinitoka mdomoni, macho yakalegea. Nikatamani tena, wakati niko katika ile hali nikasema sitaki kufa tena, nikawa na hali ambayo sitaki kufa tena, lakini kweli Mungu akaninusuru. Lakini nilipolala sasa nikaona nimekufa, ndo nakufa sasa, niko kwenye kilele, mlima mrefu. Sasa pale nikamuona Bwana Yesu kwenye akili, fikra zangu, mawazo yangu, ninaona ni Bwana Yesu. Nikalala chini kifudifudi. Mwanga ule, ile nuru aliyokuwa nayo ilikuwa ni mwanga unaangaza, nuru kali, yani kiasi kwamba huwezi kuangalia kwa macho. Nikalala chini kifudifudi. Nikaanza kumwambia Bwana Yesu, nakuomba Bwana wangu nisife leo, nirudi duniani nikatengeneze mambo yangu, nikatubu. Naomba Bwana Yesu nikatubu. Akaniambia mwanadamu akiwa amefikia wakati wa kufa hawezi kurudi tena akatubu, anatakiwa atengeneze mambo yake kabla hajafa. Na Yesu alikuwa amesimama mbele yangu, na upande ule nilikuwa naona watu wakiwa kwenye mateso, na kule kulikuwa na watu wako paradiso. Kwa hiyo mimi sijamvuka Yesu, niko hapa. Ina maana Yesu alikuwa na maamuzi, mimi niende kushoto au niende kulia. Nilimsihi sana sana pale chini, nikamwambia Bwana wangu, naomba nisife, naomba siku moja. Sijui kwa nini nilikuwa naomba siku moja tu nirudi duniani nikatengeneze, nikatubu. Najua nilijiona kama kinyesi, watu wa Mungu. Nilijiona kama mavi, kama muozo, kama kitu kisichofaa. Wakati amesema tu, ilipiga radi, mshindo mkuu, ile radi ambayo mvua inakuwa inanyesha kubwa, alafu inapiga moto unapita kama umeme, unakuta saa nyingine mpaka miti imepasuka. Ilipiga ikatikisa ile ardhi, miamba ikapasuka, moto ukapita kwenye miti, nikatikiswa, nikaona kama nimesagika sagika sagika, mwili wangu umesagika. Ikapiga ya pili, pa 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 pa, nikaona hofu ya Mungu ikaniingia ndani yangu. Nikasema kumbe Mungu ni wa rehema na huruma, lakini ghadhabu yake haichukuliki. Akapiga ya tatu, papa, nikaona nimesagika kila mahali, nimeisha. Nikasema kumbe nilikuwa ninamuogopa baba yangu mzazi, kumbe wa kuogopa ni Mungu Mwenyezi ambaye siwezi kumficha jambo lolote. Watu wa Mungu, ilikuwa ni ya kusikiti, yani ilikuwa ni ya kutetemesha na ya kuogofya kweli kweli. Alafu shangaa ninajikuta niko kitandani sijalala, watu wa Mungu, nimekaa, jasho limenitoka kila mahali, nimetota kila mahali, nimekaa hivi. Nikaona usiku nikiwa nimelala, gari nyeupe, nikaona mtu ana drive lakini amevaa mavazi meupe na yeye mwenyewe nywele zake nyeupe. Akasema ni kweli wewe ni, na mimi nimekaa pembeni, ni kweli wewe ni mtumishi wangu, lakini kuna mahali pa kupita, ukue, ujifunze, ukomae. Nataka niwaambie nilipomuona Bwana Yesu kwa hii mara ya mwisho, mtumishi mmoja mwanamke nabii wa kizungu aliposema tu our Lord is coming, tukamuona Bwana anakuja kule mawinguni namna hii, anawaka namna hii, amevaa mavazi meupe, nywele zake ni nyeupe, anameremeta, anawakawaka namna hii. Yaani ni katika roho sijui, ni katika mwili sijui, lakini ilikuwa ni usiku na nilikuwa nimelala. Wakati ametokezea pale, akawa amebeba likitabu likubwa kabisa, sijawahi kuona likitabu likubwa namna ile. Akawa anazungumza na lile kusanyiko, na watu wote tuliokuwa kwenye lile kusanyiko tulikuwa tumefunikwa na kawingu keupe, na Yesu mwenyewe alikuwa, yani huwezi kumuona waziwazi, lakini alikuwa Bwana Yesu akiongea, sauti yake inatokea kwenye kile kitabu. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kumuona pale alipokaa, lakini pia ukitaka kutokumwangalia hapa alipokaa, nikaamua kuangalia kwenye kile kitabu, namuona vile vile tu, yani anaonekana kwenye kile kitabu, Lakini na anaonekana hapa. Kwa hiyo nikiamua kumwangalia hapa hivi namwangalia, lakini nikiamua kutokumwangalia hapa nimwangalie kwa kupitia kile kitabu namuona hivyo hivyo tu. Na jinsi anaongea, anatueleza, anatuelezea, anatuelezea. Ajabu sikujua ni nini, sikusikia maneno aliyokuwa anatuelezea, nikajua anasema nini, lakini anatuelezea kurasa zinafunguka, anatuelezea kurasa zinafunguka, anatuelezea kurasa zinafunguka. Na akinyamaza akitulia, kurasa zinatulia. Na upepo unanyamaza, na yeye ananyamaza anatulia. Akianza kuongea kurasa zinafunguka, upepo unafunguka na yeye anaongea.